Mke pumbavu, mke mjinga, amevunja ndoa yake kwa tamaa zake.
Nikushukuru sana kwa kifungua kinywa. Mimi nikuage sasa nielekee kazini. Ubaki salama mke wangu.
Asante mume wangu kwa kushukuru. Pia nikutakie kazi njema mume wangu. Nakupenda sana. Nitakumisi utapokuwa kazini mume wangu.
Nitakumisi pia mke wangu. Aya, acha mimi niwahi nisichelewe sana.
Dokta, samahani, nilikuwa namuulizia Evans amepata ajali ya gari.
Ndiyo, karibu sana. Umefika, ndiyo hii hospitali, na hata hivyo mgonjwa wako yuko chumba mahututi kwa ajili ya uangalizi. Unaweza ukasubiri hapo maeneo ya kusubiri wagonjwa, kisha taratibu nyingine zifuate.
Pole sana, mume wako amevunjika baadhi ya viungo muhimu vya mwili. Kwa hiyo hataweza tena kufanya kazi zake kama zamani, na mbaya zaidi amepoteza uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Ajali hiyo pia imemharibu macho mume wako, kwa hiyo hawezi kuona tena. Pole sana dadangu.
Pole sana mume wangu. Nimeumia sana na hichi kilichotokea. Ipo siku mume wangu utakaa sawa, kwa sababu Mungu ndo anayepanga kila kitu. Alafu isitoshe mume wangu, mimi na wewe tena kushiriki tendo la ndoa haiwezekani. Ila nakuahidi mume wangu, nina mapenzi na wewe ya kweli na ya dhati. Sitakuja kukusaliti mume wangu, kwa sababu nakupenda sana. Wewe ndo kila kitu kwangu. Nakupenda sana mume wangu. Sitokuwa mbali na wewe na sitokuacha. Nakuahidi mume wangu.
Mke wangu, mimi sina cha kukulipa kwenye hili, kwa sababu kwa hali niliyokuwa nayo sasa naona kabisa ni vigumu sana kuweza kuvumiliwa. Siwezi kufanya tendo la ndoa, lakini pia zaidi nimepoteza uwezo wangu wa kuona. Sioni mke wangu, ajali imeniathiri sana. Sina imani kama utaendelea kunivumilia nyakati zote hizo mke wangu, kwa hali niliyokuwa nayo.
ZINDUNA, kiukweli nipo kwenye changamoto kubwa sana tangu pale mume wangu alipopata ajali. Japokuwa maisha yangu sio magumu sana, kwa kuwa mume wangu alikuwa na miradi ambayo mimi ndio naisimamia, lakini naumia sana kumuona mume wangu katika hali ile. Kwa sasa hawezi kufanya lolote, hata chooni yeye ni wa kupelekwa tu. Pole sana rafiki yangu Chao, ila unatakiwa kujua kwamba kila kitu kina sababu yake, na hata hili lina sababu pia. Mume wako kwa sasa hawezi hata kukupa haki zako za msingi za ndoa. Sasa utaishi hivi mpaka lini? Chao, lazima ufanye kitu. Nini? Nifanye kitu? Unamaanisha nini kuniambia hivyo? Oh, usistuke na wala usishangae. Chao, fungua macho yako. Hiyo ndiyo njia pekee ya wewe kuwa tajiri. Unamaanisha nini ZINDUNA? Sijakuelewa bado. Vizuri sana. Sasa nisikilize mimi kwa makini. Wewe si unaniona mimi rafiki yako sina mume? Na sio kama sihitaji kuolewa, nahitaji sana. Tatizo ndoa zimekuwa kama utumwa au gereza. Kimsingi kuna amani kubwa sana juu ya kuwa single. ZINDUNA, unataka kuniambia kuwa nimwache mume wangu? Simaanishi hivyo shoga yangu, ila namaanisha kuwa Inabidi uangalie zaidi furaha yako ilipo kuliko kujitesa na mtu, ikiwa hiyo ni mipango ya Mungu, shoga yangu. Kiukweli bado sijakuelewa. Utanielewa tu. Kimsingi unatakiwa kula maisha sasa. Hakutakuwa na maana ya kuwa na maisha mazuri huku kila siku unahuzunika kwa kulea mzigo usijue pa kuutua.
ZINDUNA yuko sawa. Ikiwa nitalaza damu, nitakuta mwana si wangu. Lazima nianze kufanya kila niwezalo kusimamia mali za mume wangu. Hata ikitokea amekufa, niwe na kila kitu mkononi mwangu. Na pia nawezaje kuishi bila kufanya tendo la ndoa? Mume wangu hana uwezo huo kwa sasa. Hii ndoa imekuwa ngumu. E Mungu, nipe uvumilivu mimi jamani.
Chao mke wangu. Uko hapa?
Ndiyo Evans, niko hapa. Tena afadhali ulivyokuja, maana nina mazungumzo na wewe.
Kuna tatizo?
Hapana, sio tatizo, ila kuna jambo nimelifikiria nikaona nikushirikishe mume wangu.
Naam, nakusikiliza.
Ni kuhusu biashara na miradi yetu. Evans, kwa sasa wewe ni mgonjwa, hapo ulipo hujiwezi. Kwa hiyo mimi ni mkeo, natakiwa nisimamie biashara na miradi yote.
Mke wangu, hilo sio wazo baya. Lakini kumbuka biashara ninazofanya mimi kuna watu wengi ambao ninawaamini na ninafanya nao kazi kwa muda mrefu. Itakuwaje leo nianze kukupeleka wewe? Wao watahisi kama naanza kuvunja uaminifu juu yao. Huoni kama kuna namna nyingine ya kufanya ambayo unaweza ukawaacha tu wale watu, ila mimi nikawa naendelea kuwasimamia kwa sababu wanaripoti vizuri na kila kitu kinaenda sawa sawa?
Hapana mume wangu, hatuwezi tukawaamini watu kwenye mambo ya biashara na mambo yetu ya msingi. Mume wangu, wewe huoni, unawezaje kuamini taarifa za kuletewa? Si kwa ubaya mume wangu, lakini kwa sasa natakiwa nisimamie kila kitu.
Sawa mke wangu, nimekuelewa na nimeona sio wazo baya ulilolisema. Una hoja ya msingi. Mimi kuanzia sasa hivi nitawaambia wasaidizi wangu wote wajitahidi wakuonyeshe kila kitu ambacho unatakiwa kukisimamia, na badala ya hapo utasimamia miradi yote kama unavyosema. Ni kweli mke wangu, siwezi kuwaamini watu baki ikiwa wewe mke wangu upo. Lakini kitu kingine Chau, nina mashaka sana mke wangu, isifike siku moja wakanisaliti kwa sababu nitaumia sana. Kama unavyojua, mimi kwa sasa sina hata uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Ninatafakari, unawezaje kulivumilia hili?
Usijali mume wangu Evans, nilikula kiapo kanisani kwamba nitakuwa na wewe kwa shida na raha hadi pale kifo kitakapotutenganisha.
ZINDUNA, mbona sikuelewi? Unawezaje kuniita sehemu ya siri kama hii afu unajua mimi ni mume wa mtu? Hebu acha mambo yako bwana. Kuna issue gani? Mimi tushaachana, hatuna mahusiano. Mimi na mtu wangu. Kwa muelewa ZINDUNA, kuna muda sio muda kung'ang'anizana na kutaka kila unalotaka liwe. Unanielewa sijui?
Deriki, nisikilize kwa makini. Mi sio kama nimekuita hapa ukaona na kung'ang'aniza au nataka nikubembeleze kuhusu masuala ya kimapenzi. Hapana, nimekuita hapa na jambo langu nataka tulijadili, jambo la maendeleo la kupiga hela.
Jambo la kupiga hela unamaanisha nini ZINDUNA? Hebu niweke wazi basi, kuna mchongo au?
Ndio hivyo, nimekuita kwa sababu na jambo la maana. Hivyo unadhani mimi nakukumbuka mwenyewe, unaona bado nakutaka, nikutakie nini? Wewe vipi na mambo yangu mimi mwenyewe na bwana wangu. Usione nimekuita hapa nakutaka, nimekuita hapa nikupe hela, mtoto wa kimaskini huna hela. Au kwa sababu tumeachana ndo unataka uanzishe mambo ya ugomvi tusipeane hata madili. Kama hutaki kusema niondoka na dili langu.
Basi nisamehe ZINDUNA, nisije nikakuudhi. Mimi niko tayari kwa huo mchongo kwa sababu umenikuta sina hata hela. Yaani ulivyoniambia mambo ya mchongo, hakika umeamsha hisia zangu zote.
Eti hisia ndo uangaliaga wanawake kuwa nao. Hivi wewe Derek wa kuniacha mimi kwenda kutembea na Mwanaisha? Mwanaisha mwanamke ajui kuvaa, mwanamke mchafu, mwanamke sio wa kisasa, hana hela, unaenda kuwa naye. Yaani wewe mwanaume wewe, una hata maana. Tuachane na mambo hayo, na wivu wangu, lakini tupo kwenye mambo ya kazi, business in politician. Hapo si niko sawa, nimepatia, watajuaga wenyewe. Ni hivi, kuna dili nataka nikupe. Kuna mwanamke huyo nataka tutumie mchezo wa akili kweli kweli, tuhakikishe tunamchukulia kila kitu, kwa sababu akili zake haziko sawa sawa.
Sasa hapo bado umeniweka njia panda. Tunachukuaje hela za mtu? Unataka kunipa dili la ujambazi Zinduna? Mimi hayo mambo hapana.
Acha uoga, mtoto wa kiume wewe. Unapepa mipango kama hiyo, tuliza akili, tuliza masikio, tuliza boli. We vipi? Simaanishi nataka tufanye ujambazi, ila ninachokimaanisha nataka utumie huo muonekano wako kumwandaa huyo binti, uhakikishe anaingia kwenye 18 zako za kimapenzi, na mimi nitakusaidia sababu rafiki yangu. Kwa hiyo mimi na wewe tutakuwa tunaonana naye mara kwa mara. Hakikisha unakuwa romantiki kweli kweli na aingie kwenye mtego wako, halafu nitakwambia nini cha kufanya ukishafanikiwa kumuingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi. Chao, karibu sana nyumbani. Nikutambulishe rafiki yangu pia anaitwa Derek. Yeye ni mfanyabiashara wa madini.
Nashukuru kwa kufahamiana na wewe Derek.
Nami pia nimefurahi sana kukufahamu Chao.
Chao, kama nilivyokuelekeza, kwa sasa unatakiwa ujipambanue kwenye masuala ya kibiashara. Huo unajiweza na kujimudu pia. Kama unavyoona mimi ninashirikiana na watu wengi kibiashara, na hata Derek nimemuita hapa kwa sababu nataka pia msaidiane mawazo, ili ikiwezekana akufundishe namna ya uwekezaji, kwa sababu yeye amefanikiwa sana kwenye upande huo.
Zinduna, mimi nikushukuru sana. Na hata hivyo mume wangu kwa sasa ameniachia kila kitu nisimamie. Na kingine nitakusikiliza wewe vile utakavyoniongoza, kwa sababu nataka niwe na mali zangu na mume wangu asijue kitu chochote kuhusu mali hizo.
Vizuri sana shoga yangu, huyu ndo Chao unayemjua sasa. Ni lazima uwe mwanamke wa kisasa, mwanamke ambaye unajua kujipambania. Hapo kama umefanikiwa, mume wako amekuachia usimamie hiyo miradi, ni muda sasa wa kujiongeza. Ni lazima uhakikishe unakuwa sawa kiuchumi. Unajua haya maisha yetu ya Kiafrika, hizi familia zetu za Kiswahili, huyu mume wako akija kupata tatizo utajikuta huna lolote. Muda huu sio muda wa kuendekeza mapenzi. Ndio maana unaniona hata mimi rafiki yako, miaka yote hiyo niko single, lakini tazama maisha ninayoishi. Sina mwanaume, ila najiweza kwa kila kitu, na naweza nikampangia mwanaume kile ninachokitaka. Ndio maana hata nikiolewa leo hii mume wangu naweza nikamwambia nafanya chochote ninachotaka, na yeye asinizuie. Naweza pia nikaondoka bila ruhusa, kwa sababu mimi mwenyewe ni kama yeye tu, wote watafutaji.
Nimekuelewa Zinduna, ila hapo kwenye swala zima la mahusiano hapana. Kwangu mimi bado mume wangu ni kitu cha muhimu sana. Licha ya haya yote ninayopanga kuyafanya, bado ninampenda mume wangu. Hata hivyo mimi ni waage, maana mume wangu yuko mwenyewe na anauhitaji uwepo wangu kwa muda huo.
Umenituliza, umenipa kubwa shoga yangu. Haya, hamna tatizo, nimekuelewa. Watu na ndoa zao, jambo jema kudumisha ndoa na upendo, ila zingatia niliyokueleza Chao, ni kwa ajili ya mustakabali wa maisha yako. Basi tutaendelea kuwasiliana, lakini kitu cha muhimu hakikisha pia unachukua namba za Derek ili mwe mnawasiliana kwenye mambo mawili matatu kama nilivyokuambia. Yeye ataanza kukuongoza kwenye mambo ya msingi ambayo yatakusaidia huko mbeleni.
Hapana, bado mapema Zinduna, tutaendelea kuwasiliana.
Zinduna, ndio nini sasa kimetokea hapa? Yaani umekuja kunicholesha tu. Huyu mwanamke wako ana maringo, anajiona mzuri kiasi gani? Yaani mimi hata sijakuelewa hii michongo unataka kuniletea. Mimi kuanzia leo sitaki unishirikishe tena issue zako za kijinga kama hizi.
Derek, hebu acha ujinga. Ina maana wewe umalaya wote uliokuwa unafanya bado na ugeni na wanawake? Hivi kwa kusema vile unadhani ndo hatuingia kwenye jambo tunalotaka?
Kimsingi iko hivi, yule mwanamke sasa hivi anamiliki mali nyingi sana za mume wake, na kimsingi mimi ndo namuendesha na namcontrol. Mimi nataka zile hela tuzipige mimi na wewe. Sasa nakushirikisha kwenye vitu vya muhimu kama hivyo, unaongea ujinga wako usiokuwa na maana. Lazima uendelee kuwa mvumilivu na uhakikishe unamjaza kwenye mpango wa kimahusiano, ili huko mbele ndo tutajua tunazichukuaje mali zake. Hebu endelea kupambana Derek. Huu mpango nilokuambia ni mpango mkubwa, na mimi nautegemea kuhakikisha tunapata hela za kujikwamua.
Tufanye, nimekubaliana na wewe ZINDUNA, lakini sasa mpango wako huko mbeleni utakuwa ni nini? Tusije tukaanza kutiana kwenye masuala ya kutaka kuua watu. Mimi siko tayari kuua mtu kwa sababu yoyote ile, kwa sababu kimsingi dunia ni swala la kupita tu, na wewe umeanza kuonyesha tamaa ya mali za mwenzako. Tusije tukafika huko tafadhali. Kama kutakuwa na njia nyingine ya kufanya, kwa sababu na mimi pia pesa nazihitaji, lakini si nitakuwa tayari kumwaga damu ya mtu. Nielewe kwenye hilo.
Derek, aliyekwambia unaenda kuua mtu ni nani? Hebu nisikilize kwa makini. Mimi Chao ni rafiki yangu na ninamjua udhaifu wake. Udhaifu wake mkubwa ni wanaume watanashati. Na wewe kwa ulivyo hivyo, ninajua tu ameleta mikingamo ile ya mwanamke kuonyesha msimamo, lakini ataingia tu kwenye mfumo. Kimsingi ni hivi, mume wake na Chao kwa sasa ana matatizo, anaumwa na haoni. Na huyu Chao nimeshamshawishi kuanzia muda huu azisimamie mali za mume wake. Sasa kimsingi ni nini baada ya kusema hayo? Baada ya kumrubuni kuingia naye kwenye mahusiano, wewe ndio utakuwa msimamizi wa hizo mali, kwa sababu nimemdanganya wewe ni mfanyabiashara, atakuamini. Akishakupa hizo pesa, tukishampiga hiyo hela no kuambia, sababu itakuwa ni nyingi na ya kutosha, tunaondoka nchi, tunaenda kupanga mipango mingine mbele ya safari. Mimi mwenyewe Derek, unajua bado nakupenda, usije ukaona ati nimekubali kuachana na wewe. Hapana. Yaani Derek, bado una misimamo yako tu. Mimi nakusogelea na kukisa unanikatalia. Kondo mimi tumeachana kweli.
ZINDUNA, acha mambo ya kijinga bwana. Wewe umeniita mimi tufanye kazi, tupo kwenye dili. Tufanye basi kazi iliyotukutanisha, tuache mambo ya kipumbavu.
Yaani dunia hii, mimi naumia na mapenzi, unasema mambo ya kijinga, mambo ya kipumbavu. Mapenzi mambo ya kipumbavu, ungezaliwa. Yaani mtu tumeachana, we bado tu hata ukage ukanimiss, basi poa, tuendelee na dili. Kwa sasa ndio hivyo, acha mambo ya kijinga Derek, narudi kwenye msimamo. Muona sura ishakuwa ya kazi. Tuendelee na kazi.
Chao, huwezi kufanya maamuzi hayo. Kimsingi wewe nimekuweka kama msimamizi, lakini sio mtu mwenye mamlaka na madaraka ya kumtoa mtu au kumuingiza mtu kazini tena bila hata kunishirikisha. Mbaya zaidi, kumbuka wale ni viongozi wakubwa, na wewe unatakiwa kuelewa mtu uliyemuondoa kazini ni mtu muhimu sana, na yeye amepambania sana ile kampuni hadi kufika pale. Sasa inapofikia hatua naanza kuona watu wangu wanaanza kwenda kinyume na vile mimi ninavyotaka, hili haliko sawa. Chao, naona sasa haya mamlaka niliyokupa unayaendea vibaya. Kama itawezekana, ninaomba uachane nayo na utulie hapa nyumbani, uendelee kuhudumu na kuishi kama mke.
Evans, mimi pale ofisini ndo kiongozi. Haiwezekani mimi natoa amri alafu huyo meneja wako hatekelezi. Ananidharau kwa kuwa mimi mwanamke. Sasa nimeamua kumfukuza. Nimemleta mtu ambaye hataweza kunisikiliza.
Chao, hili swala mimi sijakubaliana nalo, na kimsingi kuanzia sasa hivi ninaomba umrudishe meneja wangu kazini haraka iwezekanavyo, na ikiwezekana, kama itakupendeza, basi itabidi tu mbadilishane majukumu. Taarifa zote za msingi mimi nitazipata kutoka kwake. Una taaluma yoyote ya kusimamia kazi? Unawezaje kuanza kuwaingilia watu katika mifumo ya utendaji? Mimi nilikuweka pale kwa sababu ya kulinda mali zangu kama wewe mke wangu, nikiamini jicho langu liko pale, lakini si kuingilia utendaji. Kwa hili umenikosea sana.
Mke pumbavu, mke mjinga, amevunja ndoa yake kwa tamaa zake. Oh, mke pumbavu, mke mjinga.
Derek, kila kitu kimeharibika. Mume wangu anataka meneja wake arudi kazini na wewe ni kuondoe.
Chao, sasa mimi nadhani huu sio wakati wa kuendelea kufanya haya mambo kwa mtiririko huu ambao unanielekeza wewe, wala kufuata mtazamo wa ZINDUNA. Ni lazima sasa tutumie akili zetu binafsi. Mimi na wewe ni wapenzi kwa sasa na tuna ndoto zetu nyingi. Sasa wewe unaonaje kama tukipanga mpango wa Kuchukua pesa nyingi na mimi na wewe tutokomee kabisa ili tukapange maisha yetu nje ya nchi, hata nchi za jirani tukajipanga na hakuna mtu ambaye atajua tulipo.
Uko sawa. Hata hivyo, mimi nimemchoka Evans kwa sababu hawezi kunitimizia chochote. Yupo yupo tu. Nakupenda sana Derrick. Na isitoshe, sitaki Zinduna ajue kitu chochote kile baina yangu mimi na wewe.
Naam, uko sawa kabisa Chau, kwa sababu kimsingi hata mimi sitaki Zinduna ajue kitu chochote kinachoendelea kati yetu. Anafahamu kuhusu mahusiano inatosha, lakini asiendelee kujua kuhusu mipango yetu. Huwa ni mtu ambaye nisiyemwamini sana. Hata hii safari yetu tunayopanga kwenda ni lazima tuhakikishe tunamficha. Lakini jambo la msingi ni lazima tuhakikishe tunakuwa na fedha za kutosha, mpenzi wangu. Unajua tena maisha ya ugenini kwenye nchi za watu, tunaenda kuanza upya, ni lazima tujipange, hatuwezi kwenda na pesa ndogo.
Kuhusu swala la fedha niachie mimi Derrick. Nina bajeti ya kila tunachotaka kukifanya.
Derrick, acha kujidanganya. Huwezi kuwa mjanja kunizidi kwenye hili. Huu mpango mimi ndo nilikuletea mezani na kuona unakuwa mbinafsi na kuna vitu unafanya vingi unishirikishi.
Sasa mimi sikushirikishi kitu gani Zinduna? Kila kinachotokea mimi lazima nikwambie. Kuna kitu gani ambacho unahisi sija kuweka wazi?
We Derrick, ina maana unaona mimi ni mtoto mdogo na sijitambui? Hivi hujui kama mimi naelewa kila unachokifanya? Mtandao wangu ni mkubwa. Nisikilize, usilete ujinga kwenye masuala haya muhimu. Nimeshakwambia tunatakiwa kuhakikisha tunamchukulia kila kitu Chau na kumwacha akahangaike na mume wake, lakini naona kama uko upande wake. Unawezaje kupanga mpango wa safari kwenda nje ya nchi na Chau bila mimi kujua? Hivi unadhani usingenishirikisha ningeendelea kukaa bila kujua mpango wako wa kishenzi?
Kimsingi wala haukuwa mpango wa siri, ila tu ilikuwa natafuta wakati mzuri wa kukwambia hili. Mimi na Chau tumepanga kusafiri kidogo kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kuangalia fursa mbalimbali za kibiashara. Wala sikuwa na nia mbaya Zinduna.
Derrick, nilipokuingiza kwenye mahusiano na Chau ulikuwa ni mpango kazi na ilikuwa ni swala la kumaliza kazi yako kwa uadilifu na kuwa makini. Unalijua hilo. Usije ukanitafuta mambo mengine yasiyokuwepo. Sasa kuanzia sasa hivi nimeona hata swala la wewe kuwa naye kwenye mahusiano limeshakuwa gumu, kwa sababu ndio linakufanya uondoke kwenye makubaliano yetu mimi na wewe. Umeshaanza kuwa msaliti. Ninachokitaka kuanzia sasa hivi uache mahusiano na Chau. Ikiwezekana muendelee na swala la biashara tu basi.
Zinduna, acha kuanza kufikiria kwa akili za wivu. Sasa naacha vipi mahusiano na Chau? Ni vipi tutamteka na kumwingiza kwenye mtego wetu? Hivi unavyodhani mimi niko naye kwa sababu ninampenda? Mimi sina muda huo, ninatekeleza kazi ambayo tumekubaliana. Hebu acha utoto basi.
Nisikilize kwa makini. Tena utege sikio lako, Derrick. Sitaki kukufanyia vitu vigumu na vya ajabu. Unajua nini kitatokea kama utanisaliti?
Mke pumbavu, mke mjinga, amevunja ndoa yake kwa
Chau, usinisemeshe hivyo. Kumbuka umenikosea sana hadi wakati huu. Kosa langu mimi ni nini? Ni kuuliza na kuhoji juu ya hizo apartment ambazo umezijenga bila mimi kujua, ikiwa kampuni inaenda kwenye kufilisika. Na ndio maana ulikuwa unawafukuza watendaji wangu ambao wako makini na kazi. Nisikilize Chau, nikwambie kitu. Mimi sioni isiwe kigezo cha kutaka kudhulumu na kutapeli mali yangu. Hii mali nilipata kwa shida sana.
Yaani wewe una akili kweli wewe? Eh? Unasikiliza watu wa nje, unaacha kunisikiliza mimi mkeo, unasikiliza watu wa nje. Hao watu wa nje ndio nini? Ndio wanakupa nini wewe? Tena nisikilize. Mimi siwezi kufanya kitu pasipo kukwambia wewe. Sawa? Huyo alokuambia mimi nimefungua biashara nani? Ana akili timamu? Au ndio huo ukipofu wako unakupa ukichana uenda azimu?
Ama kwa hakika siamini hiki kitu ninachokisikia. Hivi ni kweli Chau mke wangu umefikia hatua kuniambia maneno hayo? Yaani Chau kuniambia mimi nimechanganyikiwa? Haki ya Mungu, kweli nimeamini binadamu anaweza akakubadilika wakati wowote. Huyu sio Chau wangu.
Wewe utajua mwenyewe. Mimi hiyo hainihusu. Kwa sababu gani? Sipendi ujinga wa kufuatiliwa fuatiliwa na kuzushiwa mambo ya kijinga, sitaki. Kwa mali gani kwanza? Chefu.
Kwenye kukusanya kusanya kwangu nimepata kama milioni 100. Kwa hiyo nakusikiliza sasa, mpango wetu ni nini?
Ah, vizuri sana, vizuri sana Chao. Umefanya kazi kubwa sana. Milioni 100 hiyo ni pesa nzuri inayotutosha katika mipango yetu. Sasa kimsingi inatakiwa mimi niwasiliane na wale jamaa wa South Africa ili waweze kutupa mfumo mzuri wa namna gani tunaweza tukapata hayo madini tunayoyataka kwa ajili ya biashara. Alafu ikiwezekana sasa hiyo pesa inabidi tuichakate na tuiweke kwenye akaunti tofauti, yani nusu tuiweke kwenye akaunti yangu na nusu ibaki kwenye akaunti yako. Hatuwezi kuiweka sehemu moja yote.
Hamna tatizo Derek, mimi nakuamini. Lakini cha msingi naomba ZINDUNA asijue kitu chochote, asije akatuharibia hapo mbeleni.
Hakuna wa kumwambia haya mambo ZINDUNA huko mbeleni, labda wewe mwenyewe uamue kumwambia. Lakini mimi kimsingi, kwa sababu namfahamu zaidi, anaweza pia akaja kututilia mambo ya ajabu tukakwama. Lazima tuendelee kufanya siri kuhusu hili. Usijali kabisa mpenzi wangu Chao. Mimi nadhani inabidi tuachane sasa ili kila mtu akaendelea na majukumu yake. Wewe ukahakikishe unaweka sawa kuhusu mipango ya kifedha, na mimi nihakikishe nawasiliana na watu ambao tutadili nao kwenye mambo ya biashara. Kiukweli siamini dhidi ya haya yanayoendelea. Nilimwamini sana Chao. Sikutarajia kama wakati wowote ule angeweza kuwa hivi. Ingawaje kuhusu suala la kumwachia biashara zangu bado nilikuwa na upinzani nalo, kwa sababu nilikuwa najua nini kingeweza kutokea. Kimsingi nimeshapata sababu zaidi ya 1000 za kujua kuwa Chao si mwanamke sahihi kwenye maisha yangu.
Bosi, uko sahihi kimsingi fulani, kwa sababu tangu mke wako alipokuja pale ofisini kila kitu kiliharibika kuanzia hapo, na tangu alipokuwa na yale madaraka kimsingi anaanza kufanya vitu ambavyo hata sisi hatukuwa tunaweza kumzuia, na badala yake tulipokuwa tunajitahidi kusimamia misingi ya uendeshaji, ndipo alipokuja kutuona sisi ni watu wabaya na kuamua kunifukuza kazi mimi kama msimamizi mkuu. Lakini bosi, mimi hilo haliniumizi sana, kwa sababu nimeshapata kazi sehemu nyingine. Kimsingi mimi naumia sana na swala la mke wako kuhujumu ofisi yako. Nimefanya uchunguzi wangu wa siri na wa kina, nimekuja kugundua kuna mtu anayemrubuni, na mtu huyu iwezekana anashiriki naye swala la kimahusiano ya kimapenzi.
Ndiyo, ni wakati wote nilikuwa nalihisi hilo jambo, kwa sababu unaelewa matatizo yangu. Kwa sasa mimi siwezi kumhudumia kuhusu swala la kimapenzi, na asingeweza kukaa muda wote huo bila kufanya chochote kile. Nimshukuru Mungu kwa yote haya ambayo nimeyapitia, ijapokuwa yameniumiza sana. Unajua, mke wangu alikuwa ni kiungo muhimu sana kwenye maisha yangu, na nilipopata matatizo haya nilitarajia angekuwa na mimi katika hali ya kuhakikisha ananifariji na kuniliwaza, kwani nina upweke usiokoma maishani mwangu. Nimepoteza kila kitu muhimu.
Ama kwa hakika, bosi Evans, ni kweli umepoteza vitu muhimu sana maishani, kuanzia kupoteza uono pale ulipoacha kuona. Hii ilikuwa ni tatizo kubwa, lakini pia umepoteza hata nguvu zako za kiume. Hawezi kukuvumilia mke wako, ni lazima tu wakati wowote ule angefanya usaliti. Pole sana bosi, lakini kwa kuwa mimi naamini wewe ni mtu ambaye umekuwa mpambanaji nyakati zote za maisha yako, unaweza kurudisha kila kilichopotea kwa imani na jitihada.
Ama kwa hakika ninamuomba sana Mungu anipe uvumilivu kwenye nyakati hizi ngumu. Mtihani niliokuwa nao sio mdogo kabisa. Ninampenda sana mke wangu licha ya mambo yote haya. Kiukweli naumia, sijui hata nifanye nini.
Mimi ni kusihi tu bosi wangu Evans, kimsingi hutakiwi kuwa mkataji tamaa. Ni lazima uhakikishe unapambana na hili jambo kihisia hadi pale litakapomalizika. Ni hivi, mimi nitakusaidia kufanya uchunguzi kujua ni mtu gani anayetembea na mke wako, kwa sababu mtu huyu yaonekana ni sumu anayemharibu kifikra. Kuna wakati nilikuwa nikimwona kijana mmoja akiwa anamsindikiza pale kazini na kumwacha mara kwa mara. Huyo kijana nina mashaka naye. Tufanye uchunguzi ili ikiwezekana tujue namna ya kulizuia hili na mke wako akarudi katika himaya yako na kukusikiliza.
Hapana, hapana Bwana Mshumbus, nadhani tuna kila sababu ya kumpa muda Chao ili walau dunia imfundishe kwa vitendo. Sidhani kama anaweza akapata mtu atakayemjali kama nilivyokuwa nikimjali mimi, ingawaje siingilii mipango ya Mungu. Nafahamu Chau anayafanya haya kwa sababu ya tamaa. Ndiyo, hata kama nina matatizo haya, angenivumilia mimi kama mume wake na kutokufanya vitu vya ajabu, kwani anajua ananiumiza maradufu. Kiukweli nashindwa namna ya kulivumilia hili, ninashindwa.
Ndiyo hivyo Kachala, hilo ndio jambo la msingi nataka ufanye. Umchunguze vizuri sana Chau pamoja na Derek, kwa sababu nahisi kuna mpango anafanya wa kunizunguka. Derek mimi nilimpa dili lakini simwamini kwa sababu naona kama amezama kimahusiano na Chau, lakini pia naona kama kuna mpango anaupanga peke yake, mimi siujui. Kwa hiyo chunguza, ukipata majibu utaniletea, alafu mimi na wewe ndio tutakuwa katikati ya huu mpango. Umenielewa Kachala?
Wewe shega wa shegale, nimekuelewa bosi kubwa ZINDUNA, hamna shida. Huyo mtoto mdogo huyo tutamchunguza, alafu mimi nitakuletea taarifa na ripoti, alafu utaniambia tufanye nini, kwa sababu kila unachokitaka kinawezekana. Unajua sijai kukuangusha bosi wangu, alafu sitaki uwe na msongo wa mawazo kwa ajili ya watoto wadogo. Unanifanikishia mambo yangu mjini, lazima na mimi nihakikishe furaha yako. Utaniambia tufanye nini, hata ukitaka tuwaue poa tu.
Hapana, mimi sitaki hata tuwaue, ila kwanza fanya uchunguzi. Ikiwa kuna mpango wote wa usaliti ambao unaendelea kati yao, basi mimi ndo nitakwambia sasa nini tufanye. Lakini kwa sasa nataka uchunguzi wako dhidi yao, nijue nini kinaendelea, kwa sababu kuna vitu vingi navisikia na nimevichunguza kati yao, ikionekana wana safari wameipanga. Sasa nataka uhakikishe unafuatilia kuhusu ukweli wa hiyo safari yao. Kama ni kweli, uniletee majibu na tuwazuie kabla hawajaondoka nchini.
Unatakiwa sasa kuangalia ni namna gani unaweza ukakamilisha kila kitu bila kudhuru mtu au kujizuru wewe mwenyewe. Ni kweli limeshatokea tatizo ndugu Evans, lakini lazima kuanzia muda huu uchukue hatua zilizothabiti kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri na kuhakikisha unalinda mali zako.
Dokta, ninakuelewa. Lakini kimsingi nawezaje kulinda mali zangu ikiwa kwa sasa mimi mwenyewe sioni, na huyu mwanamke ndiye mtu pekee niliyemtegemea. Kiukweli nimekata tamaa, ikiwa kama sintaweza kurudi na kuona tena kama zamani. Sioni nikifanikiwa kwenye lolote lile, dokta.
Ndugu Evans, swala hili naomba usilichukulie kama ni swala gumu na zito kiasi kwamba ukasema huwezi kufanya kitu chochote na ukakata tamaa. Hapana, maisha hayako hivyo. Na kimsingi hata hilo tatizo lako la macho unaweza ukapona kabisa kabisa kabisa.
Dokta, ikiwa ni kama nitafanikiwa kuona kwa mara nyingine, hakika nitakushukuru sana kwanza kabla ya kitu chochote kile, kwa sababu utakuwa umekamilisha moja ya mtihani mkubwa unaonisibu kwa kunipatia majibu. Ondoa mashaka Bwana Evans, kila kitu kitakwenda kama namna tulivyokubaliana, na nitahakikisha ninakusaidia kwa kadri niwezavyo, kwa sababu wewe ni kama ndugu kwangu kwa sasa.
Derek, umenifurahisha sana. Sasa hapa nina amani.
Achau, ndiyo maana toka awali nilikwambia usijali. Mimi ni mzoefu kama alivyokuelekeza ZINDUNA. Nimefanya kazi nyingi sana na nimefanya biashara kubwa kubwa mbalimbali. Kwa hivyo haya mambo kwangu ni madogo. Sasa tunaweza tukasafiri nadhani baada ya siku 7. Acha tuendelee kuweka vitu vingine sawasawa, kwa kuwa mimi tayari na ile pesa naweza nikaanza kufanya michakato midogo midogo, lakini pale nitakapokuwa nimekwama itabidi uniongeze fedha fulani ili tuweze kukamilisha vitu kwa haraka. Hii milioni 50 ulionipa haitoshi.
Usijali Derek mpenzi, wewe tumia hiyo pesa, ikiisha utaniambia.
Wow, vizuri sana mpenzi wangu Chau. Unajua sasa nimepata mwanamke mwenye akili na uelewa zaidi. Nikuhakikishie kitu, utakapofika mwaka unaofuata mimi na wewe Chau tutakuwa matajiri wakubwa sana kwenye hii nchi. Kwani biashara tunaenda kuifanya ya madini ni biashara ambayo itatuingizia fedha nyingi kweli kweli. Maisha yetu yatabadilika, na mimi nikwambie tu ukweli, sina mpango tena wa kuishi nchi hii. Tukifanikiwa tunahama na nchi moja kwa moja.
Hapo umeongea jambo la msingi sana Derek.
Kwa sababu hata mimi sitaki kukaa kwenye hii nchi. Evans atakuja kunisumbua sana kuhusu hela zake na nimemwimbia sana.
Vizuri sana mpenzi wangu, lakini kimsingi lazima tuendelee kukubaliana kwamba Chau hatakiwi kujua kitu chochote kile kinachotuhusu mimi na wewe. Namfahamu Chau, ana mtandao mkubwa sana wa watu. Anaweza akaanza kutuchunguza na hata baadaye akasababisha malengo yetu yasitimie, tukashindwa kutoka hata kwenda hiyo nje ya nchi, kwa sababu hata hizi taarifa za sisi kusafiri alikuwa nazo, sijui hata alipata wapi hizi fununu.
Kuhusu ZINDUNA niachie mimi, kwa sababu yeye alikuwa sehemu ya msaada tu. Sasa nashangaa anavyotaka kuniingilia kwenye mamlaka yangu.
Bosi, nimekamilisha uchunguzi wangu, lakini nilichogundua kwenye kuchunguza kwangu ni kwamba Chau pamoja na Derrick wana mpango wa kusafiri kwenda nje ya nchi, na zaidi wanapanga kukukimbia. Sijui sasa ni kipi kipo kati yao.
Oh, huo ndio mpango wao. Asante sana kwa taarifa Kachala. Sasa hakikisha unakuwa makini kuwafuatilia kwenye kila hatua kabla hata wajasafiri. Na kazi nayokupa sasa hivi, ninataka uhakikishe Derrick amalize siku 2 anakufa.
Usijali madam, kwa sababu maneno yako kwangu ni sheria. Nitatekeleza hilo jambo haraka sana na nitakuletea kichwa chake ili ukithibitishe. Nadhani nikuache na usiwe na wasiwasi, nitakusaidia. Sipendi kukuona ukiwa na mawazo tajiri yangu. Nitahakikisha furaha yako inarudi na kila kitu kinarudi mikononi mwako.
Nimefurahi kusikia maneno hayo kutoka kwako Kachala, hakika umenipa moyo. Kimsingi nataka umuue Derrick kwa sababu huo ndio mshahara wa dhambi. Hawezi kuwa ananibadilika na kunisaliti. Muue na ikiwezekana mwili wake ukautupe huko kwenye bahari ukiufunga kwenye kifurushi cha rambo.
Kulingana na habari zilizotufikia hapa punde, kijana huyu anayefahamika kwa majina ya Derrick Meshaki alikutwa amepigwa risasi katika chumba chake na watu wasiojulikana. Licha ya habari zote zinazoendelea hadi sasa, bado jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kujua kwa kina ni sababu zipi zilizosababisha kijana huyu hadi kukutwa amekufa kwenye chumba chake kwa kupigwa risasi. Nikiripoti kutoka hapa jijini, ni mimi mtangazaji wako Mkude wa Kudele.
Mke pumbavu, mke mjinga, amevunja ndoa yake kwa tamaa zake. Oh, mke pumbavu, mke mjinga, amevunja ndoa yake kwa tamaa zake. Oh.
Oh, Mungu wangu we, sura yangu nitaiweka wapi mimi mbele ya Evans? Ah, Derrick umekufa na pesa zangu mimi, mwenzenu mimi ningekuwa bonge la tajiri. Sasa sijui itakuwaje ya maisha mimi mwenzenu.
Ndiyo Chau, ninamshukuru Mungu kwa sasa ninaona tena, na Mungu ni mwema zaidi. Nimekuwa na uwezo wangu wa kufanya kila kitu kama awali. Kimsingi ni kushukuru sana kwa sababu umekuwa kama sehemu ya elimu katika maisha yangu. Nimejifunza vingi sana kupitia wewe. Na leo nimejifunza kitu kingine kwamba unaweza ukampenda mtu na kumjali, lakini yeye asikuchukulie hivyo.
Mungu naomba unisamehe sana. Nisamehe sana, sirudii tena mimi jamani. Mimi nilimwamini mtu kumbe naye sio mtu. Nimetapeliwa mume wangu, nimetapeliwa hela zote. Huwezi kuamini mume wangu, naomba nisamehe. Nisamehe mimi, kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndo kosa mume wangu. Sirudii tena, nimejifunza. Nimejifunza kupitia kuamini walimwengu.
Hapana Chau, mimi labda niseme tu nimekusamehe kwanza, lakini si kana kwamba nimekusamehe eti kwamba tunaweza tukaendelea na mahusiano au karudi tena kuwa mke wangu. Hapana, kwa sababu umeshanijeruhi vya kutosha sana. Kimsingi nitaendelea kukujali na kukuthamini kama mtu ambaye tuliwahi kuishi pamoja katika maisha, lakini kuhusu swala la mahusiano nikusamehe uwe tena mke wangu Chau, hapana, kwa sababu wewe ungekuwa ni mwanamke kweli na ungekuwa ni mvumilivu, basi ungevumilia vipindi vyote vigumu ambavyo tumepitia pamoja, lakini uliniacha kwa sababu hukuwa tayari kuwa mvumilivu. Tafsiri yake ni kwamba kesho kama nitapata tatizo jingine kubwa kuliko lile, utaniacha tena. Nikutakie kila la heri kwenye maisha yako. Kimsingi siwezi kuwa na wewe tena Chau.
Mke pumbavu, mke mjinga, amevunja ndoa yake kwa tamaa zake. Mke pumbavu, mke mjinga, amevunja ndoa yake kwa tamaa zake.